Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Ifeanyi na huyo dada anaitwa Buki. Sasa huyo dada alikuwa ametoka kupitia siku ngumu sana, alikuwa ametoka kufukuzwa kazi. Aliporudi nyumbani akakuta mpenzi wake akiwa na rafiki yake wa damu kabisa wanamchiti. So ili kupunguza mawazo akaamua kuja baa, na alipokuja hapo akakutana na huyo mshikaji Ifeanyi. Jamaa alikuwa ni tajiri sana, lakini shida yake kubwa alikuwa anapenda sana wanawake, alikuwa ni malaya kupitiliza. Sasa baada ya kuwa umevebu vya kutosha pale, dada akachukuliwa kwa sababu pombe zilikuwa zimempanda sana kichwani, akajikuta anaenda nyumbani kwa mshikaji na wakafanya mambo ambayo hakutakiwa kufanya. Maka muinamisha vizuri pale, na mwisho wa siku amri ya sita ikawa imevunjwa. Mimi naitwa Ngome Kongwe hapa, Mustafa Mtupa, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji, na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Kumbuka subscribe pia chaneli yetu mpya ya movie za Kikorea. Zigo utakuwa unashuka hapo kila siku iendayo kwa Mungu.
Inawezekana unasumbuka kuhusu internet. Ishi kidigitali na kampuni ya Plug One Net inayokuletea wifi za Airtel za UDU kwa shilingi 100,000 tu, zinazokuja na ofa ya kutumia internet bila kikomo kwa mwezi mzima bure kabisa. Baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi kupata internet bila kikomo mwezi mzima. Piga au tuma meseji WhatsApp kupitia namba ya simu ya 0786 79 47 47 au tembelea peji yao ya TikTok, andika Plug One Net. Unasubiri nini?
Sasa tuendelee. Baada ya kuwa amefanya mapenzi na huyo mshikaji, asubuhi dada hapo anashtuka, pombe zimeshamtoka sasa kichwani. Anaanza kujiuliza, hapo nipo wapi? Yule anamwambia jamaa, wewe nipo wapi hapa? Mshikaji akamwambia, unaona nipo kwenye simu hapa naongea. Nitaongea naye baada ya kumaliza. Dada kama ameshangaa tu pale. Anaambia nipo wapi hapa? Imekuwaje nimefika hapa? Akamwambia wewe unaitwa Buki sijui. Akamwambia sio Buki. Wewe unaitwa Beki sijui. Akamwambia sio Beki ni Buki. Ah, vyote hivyo utakavyosema. Lakini jana ulikuwa baa ukaniambia kuwa umetoka kuachwa na mpenzi wako, lakini pia ukawa umefukuzwa kazi. Na ndio maana ukawa umekuja baa pale ukanywa pombe na mwisho wa siku ukanikubalia kuja nyumbani. Tukaja hapa tukafanya vya kufanya. Akasema tumefanya nini? Wewe umelala na mimi? Dada akawa anajiangalia. Akaambia nimelala na wewe, sasa unajiona kabisa upo uchi hapo, alafu unauliza kama nimelala na wewe. Wewe nikuvue tu nguo bila kufanya chochote. Akamwambia nimelala na wewe tena nilikuwa nakukunja vizuri. Ulikuwa unaniambia kabisa angalia usije ukanivunja na mshono na nini. Dada akaambia hebu acha bana, hata kama umelala na mimi ndo uanze kuzungumza hivyo, uone kama unanifanya niwe na aibu sasa. Akawa anamuonesha pale, ndio ulikaa hapa alafu nikaa nakuinamisha. Dada akaniambia hebu acha bana, usifanye hivyo. Mshikaji alikuwa ni mshenzi mshenzi sana. Mwisho wa siku akamwambia basi toka nje, nataka nibadilishe nguo. Akaambia ni ubadilishe nguo wakati mimi nishakuona tangu jana ukiwa uchi kabisa wa mnyama, alafu unasema ubadilishe nguo ya nini sasa? Akamwambia toka tu, mimi nataka nibadilishe nguo, sipo comfortable ukiwa hapa, alafu mimi nibadilishe nguo. Baada ya pale mshikaji akasema sawa, acha niondoke. Sasa baada ya pale akawa amerudi nyumbani, sehemu ambayo alikuwa anaishi na rafiki yake ambaye ndio amemkuta akiwa na mpenzi wake. Sasa akawa anachukua nguo zake anataka kuondoka. Huyo dada akawa anamwambia naomba tuzungumze tuyamalize. Akasema sitaki kabisa kuongea na wewe, alafu ukinigusa tena nitakachokufanya utajuta. Kwa baada ya hapo dada akawa amechukua nguo zake na afu akawa ameondoka, amekuja kwa huyo dada hapo anaitwa Deni, kazini wake ama binamu yake. Akawa amemuelezea kila kilichotokea. Huyo sister akawa amempa pole sana, akamwambia basi utakaa hapa na kila kitu kitakuwa tu sawa. Baadaye mumewe huyo Deji akawa amerudi hapo, akamwambia karibu sana shemeji, jisikie kuwa uko nyumbani. Sasa huyo mshikaji baada ya kuwa ameingia ndani amelala na mkewe hapa, akawa anamwambia hivi, kwa nini kabla huyu dada kuwa amekuja hapa hukunipa taarifa? Akaambia ningekupa taarifa saa ngapi? Mtu mwenyewe mimi nimemshtukia akiwa tayari hapo mlangoni, kwa sikuwa na muda wa kukupa taarifa. Akasema kila siku unasema hivi. Ndio, sasa ningefanyaje? Ibidi nimruhusu tu aingie. Akasema hapana, mimi siwezi kukaa na watu wageni wageni. Akaambia yule sio mgeni wewe, yule alikuwa ni bridesmaid wangu, yani alikuwa ni mtu wangu wa pembeni wakati naolewa, tena unanioa mtu mwenyewe ni wewe, lakini pia ni kazini wangu, ni ndugu yangu kabisa. Jamaa akawa anasema mimi sitaki bwana kumuona humu ndani, anatakiwa aondoke. Akaambia namfukuzaje jamani, yule ndugu yangu, mbona utafutia lawama wewe mwanaume? Akaambia ndio hivyo. Kesho yake asubuhi na mapema dada akawa ameamka hapo anataka kwenda kwenye interview. Sasa shemeji yake si alikuwa anaondoka kazini, kwa hiyo akamwambia basi naomba unisindikize ama uniache hapo kwenye junction, kwenye njia panda. Akamwambia sawa. Sasa wakati hapo njiani dada akawa anapiga story nazungumza, lakini mshikaji akawa ajibu, yani kama alikuwa anaongea na mzimu. Kwa dada akawa amepiga piga story pale, alipofika sehemu ya junction njia panda, yule mshikaji akamwambia nafikiri hapa ndo sehemu yako ya kushuka. Dada akasema lakini kama utakuwa unaelekea ninapoelekea, akamwambia sielekee ninapoelekea unapoelekea wewe, nakuomba ushuke uende ulipokuwa unaelekea. Tunarudi nyumbani hapo kwa Ifeanyi, huyo na rafiki yake anaitwa Kingsley. Sasa huyo Ifeanyi akawa anamwambia, mwanangu, jana kwenye ile baa mpya ambayo tumeenda, yule demu ambaye nimerudi naye, naambua alinipa kitu ambacho sijawahi kupata tangu nianze kulala na wanawake, na alikuwa ananipa vitu vya ajabu, vitu vitamu, yes, kwambii. Alafu sasa ameamka asubuhi anasema, oh, mbona kama nipo hapa imekuwaje? Nikaambia upo hapa imekuwaje vipi? Wakati nimekunja vizuri wewe. Unaambua akaanza kuogopa ogopa pale. So mshikaji anampa story mwanae. Inaonekana ndio michezo yake. So jamaa Ifeanyi na wanawake ni kama unavyoona pete na kidole yani. Anapenda wanawake na kila siku alikuwa akibadilisha mwanamke mpya tu. Akienda baa anarudi na demu mpya. Ndio ilikuwa style yake. Sasa asubuhi ya siku nyingine tunamwona dada hapo akiwa na shemeji yake huko kwenye gari. Wewe shemeji walipofika sehemu ambayo waga anamshusha, akamwambia kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Dada akamuuliza ni kitu gani? Huyo beki akasema bwana, kwa muda mrefu sana nimekuwa nikuangalia na nimekutamani. Dada akamwambia unasemaje? Akamwambia nimekutamani, tamani tu kwenye mahusiano. Akamwambia unajua wewe kabisa ni mume wa kazini wangu mimi, alafu unaambia wewe ujinga. Akasema mimi nimekupenda bana, achana na mke wangu. Yaani mimi mwenyewe Nilikuwa naona kabisa wewe ndo ningekuoa. Sister akamwambia wewe mpuzi sana, alafu huna akili. Akashuka kwenye gari. Sasa baada ya kuona amekataliwa, mshikaji yupo zake hapa na mawazo kweli kweli. Mkeo anamuuliza mbona ulali? Akamwambia kuna kitu nataka nizungumze na wewe, lakini naomba nikikwambia usije ukapayuka ama ukapandwa na hasira. Akasema niambie tu mume wangu kama kuna shida yoyote. So jamaa akawa amemwambia kuwa yani dada yeye ndo anamtaka, yani sister yule Buki anamtongoza mshikaji. Kwa bahati mbaya siku hiyo, kesho yake asubuhi sasa huyo dada naye akamuita kazini wake hapo Deji, akawa anamwambia kwamba kuna kitu nataka nizungumze na wewe, lakini naomba usinifikirie vibaya kwa sababu nimekuwa nikijaribu kukificha kwa muda mrefu, naona imefikia hatua inabidi nikwambie. Akamwambia ni kitu gani hicho, mbona kama una sita sita sana? Akasema naomba tu uniambie, yani usije ukanikasirikia, sijui wapi nianzie. Dada akaanza kucheka, akamwambia nishajua unachotaka uzungumze. Mume wangu ameshaniambia kuwa wewe unamtaka, umekuwa ukimtongoza, mbona ni jambo la kawaida, nafahamu hilo. Akamwambia unasemaje? Ndio amekwambia hivyo? Hilo sio jambo la kweli, yeye ndio amekuwa akinitongoza. Akasema hapana, yeye amesema kabisa wewe ndio umemtongoza, na bahati mbaya sasa angalia kwa uongo wako, na hata ukuwa umeniambia kipindi chote hicho, nafikiri umejua kwamba jana aliniambia, ndio maana leo umetaka kuniambia kwamba ubadilishe maneno. Yaani wewe dada ni mnafiki sana. Akamwambia kwa muda wote ambao nimekuweka humu ndani kwangu ukuwa na sehemu ya kwenda, alafu bado unanisaliti kiasi hicho. Sasa naomba ukachukue kile kilichokuwa chako alafu uondoke, sitaki kabisa kukuona. Akamwambia kazi ndugu yangu Deji unifukuza. Akamwambia hivyo ondoka, sitaki kabisa kukuona. Dada akaona sehemu pekee ambayo anaweza kwenda na kupata msaada ni kwa mshikaji ambaye alilala naye siku ile. So amekuja hapo kagonga mlango, baada ya kugonga anafunguliwa, mshikaji anamuingiza ndani. Sasa amekaa hapo akawa anamwambia kwamba vipi, umefuata nini hapa? Akasema naomba msaada, sina sehemu ya kwenda, sina sehemu ya kukaa, msaada wangu ambao nimebakiwa ni wewe tu, wewe ndo mtu ambaye nakufahamu, ambaye nafikiri unaweza kunisaidia, naomba nikae kwako kwa muda, alafu baada ya hapo nikishapata kazi, nikishajipata nitaondoka. Jamaa akamwambia sasa hayo masuala mimi ya kukaa na watu mimi siwezi bana, unajua kabisa mimi napenda kukaa peke yangu. Akamwambia yani nitakuwa kama siishi humu ndani, nitakuwa nimejificha nakaa peke yangu. Jamaa akasema hapana, siwezi kukaa na wewe. Akamuomba sana, akamwambia basi nitafanya hata usafi, nitafanya kazi za ndani kuhakikisha kwamba inakuwa ni kama malipo ya mimi kukaa humu ndani kwako. Akampigia na magoti pale, akamwambia wait wait, usinipigie na magoti bana, subiria kwanza, nimekwambia sitaki kuona mtu aikaa humu ndani, acha nifikirie kwanza. So jamaa akawa amenyamaza kwa muda, kisha akasema basi utakaa humu ndani. Akamwambia wait, unasemaje? Eh, utakaa, haujasikia, lakini kuna chumba chako kipo kule, ndio utaenda kukaa kule, na hicho chumba ni kisafi. Sasa nije nikute chumba kichafu na kufukuza siku hiyo hiyo. Baada ya pale mshikaji kana anaendelea na shughuli zake. Siku hiyo ameingia na dada hapo, naenda kupiga vitu vyake. Wewe sister kana anauliza yule ni nani? Akamwambia sasa hiki ndio kilichokuleta wewe, umemkuta mtu, achana naye, nenda chumbani bwana, najiandae kule, nataka nije kupiga vitu vyangu. Akawa amesalimiana na dada pale, alafu akaenda kupiga vitu vyake. Dada huku amelala, anasikia makelele yani, huyo mtu ambaye ameletwa leo anapiga sana makelele. Akasema gani hiki? Yani hata kulala kuwa amelala vizuri. Kesho yake asubuhi mshikaji akawa anamescort sister hapo, akawa ameondoka zake. Baadaye sasa huyo bunge akamfuata Ifenye akamwambia wewe, mbona ulimleta jana alikuwa anapiga sana makelele, alafu kwa nini unatembea na wanawake yani kila aina, yani leo unaleta huyu, kesho unaleta huyu? Akamwambia anapiga makelele, wewe kujisikia siku ambayo umekuja wewe ndio ulikuwa unapiga makelele zaidi. Akamwambia unasemaje wewe? Ndio wewe ulikuwa unapiga makelele, ulikuwa unaniambia kabisa jamani Ifenyi, usije kunivunja mguu wangu, usije ukanipanua mapaja sana Ifenyi. Akamwambia mpuzi sana. Akamwambia mwanaume wewe huna akili hata kidogo. Sasa sister akasema unajua kuna kitu nitaka nikwambie. Kitu gani? Akamwambia nina ujauzito. Akamwambia oh, hongera, bado ni kijana sana alafu umeshika mimba. Akamwambia hongera nini? Baba mtoto ni wewe. Akasema baba mtoto ni mimi kivipi yani? Wewe ulikuwa na mpenzi wako ulikuwa unafanya naye vitu hivi, alafu mimi nimefanya naye mara moja tu unaniambia kuwa ujauzito ni wangu. Akasema nilifanya mahesabu yangu nimegundua kwamba mimba ni ya kwako. Akasema hapana, mimi siwezi kuwa nimekupa wewe ujauzito. Akasema it's okay, tuenda kupima. Nikienda kupima nikigundua kuwa nina mimba basi itajulikana kwamba mimba ni ya kwako ya nani. Akasema kumbe hata kupima kwenyewe hujapima, umehisi tu kwamba una ujauzito alafu unakuja kunipigia makelele hapa. Akamwambia yeye nitaenda kupima kesho hospitali. Nenda kapime alafu tujue. Sasa kesho yake sasa dada akawa ameenda hospitali. Baada ya kurudi jamaa akaja kumfuata hapo chumbani akamwambia vipi, najua ulienda kwenye interview kabla ya kwenda huko hospitali, interview iliendaje? Akamwambia ilienda vizuri. Maswali yalikuwa ni mazuri au yalikuwa magumu? Akamwambia maswali yalikuwa kawaida. Akamwambia wewe bwana, unajua umefuata majibu ya kipimo cha mimba, haya majibu ni haya hapo, na mimi ni mjamzito. Akasema mjamzito? Oh, hongera sana. Kwa baba mtoto ni nani? Akamwambia of course ni wewe, baba mtoto atakuwa nani? Nishakwambia wewe ndo mtoto wako. Akasema ah, kama mimi ndo baba wa mtoto basi hamna shida. Fikiria alafu niambie muda gani utakuwa tayari kwenda kufanya jambo letu. Akamwambia kufanya nini? Akamwambia kwenda kuiondoa hiyo mimba, mimi sipo tayari kuwa baba kwa sasa. Akamwambia unasemaje? Mimi huyu mtoto ndo nimembeba tumboni na nitamlea humu tumboni mpaka nitakapomzaa, siwezi kutoa mimba. Akasema mimi siwezi bwana responsibility za kuwa baba. Akamwambia utakuwa tu, mimi nitaelea hii mimba. Akamwambia utaelea mimba kwa namna gani wewe? Una chochote hapo ulipo? Una kazi, una rafiki? Yaani mimi ndo nimekupa msaada hata wa makazi. Akamwambia hata ikiwaje mimi nitalea tu hii mimba, alafu naomba ondoke chumbani kwangu. Akamwambia lakini kabla sijaondoka naomba ufikirie. Akasema ondoka, sitaki kabisa kukuona. Sasa siku hiyo dada amekaa zake hapo kwenye sitting room, kama ameshika tumbo lake, anasema mwanangu, nisamehe sana kwa sababu baba yako ni stubborn sana. Najua utakuwa disappointed kama mimi nilivyo disappointed hivi sasa kwa sababu ya kuwa na baba kama huyu. Sasa wakati anazungumza hakujua kuwa mshikaji yupo nyuma yake pale. Akamwambia wewe Buki, yani omba sana Mungu DNA test itoke kwamba mtoto ni wangu.
Mtoto asipokuwa wangu nitakufukuza siku hiyo hiyo ambayo tumefanya DNA test. Ulako huo umeniongopea. Alafu acha kumwambia mtoto masuala ya ajabu ajabu. Au unashika tumbo unamwambia maneno ya ajabu ajabu hayo. Akamwambia sasa umeshasema kwamba mtoto sio wako na umpendi. Au maneno ya ajabu hata nikimwambia na kuhusu nini? Akasema ndio hivyo, usimwambie maneno ya ajabu ajabu kwa sababu anaweza kaa mtoto wangu. Kuna siku hapo dada amelala zake usiku, anapokea simu kwamba mshikaji huyo Ifenyi amepata ajali. Akasema hospitali gani mpo? Ikabidi aende pale amchukue kutoka hospitali kaja naye mpaka nyumbani. Amefika hapo anaambia niache. Akamwambia sasa najaribu kukusaidia unasema nikuache. Niache bana, usijifanye kama unanikiakea sana. Walikuwa ni kama paka na chui yani, hawapatani hata kidogo. Kesho yake anampelekea chakula, jamaa akamwambia okay sawa, asante sana. Sister akasema inabidi nikae nikulishe. Akasema sitaki unilishe, unilishe kwani mimi sina mikono? Mkono usinao. Akawa anachukua ile sahani anataka kuiweka hapo ili ale. Kwa bahati mbaya chakula ikawa kimemwagika kidogo. Akamwambia nilishakwambia inabidi nikulishe. Sister akawa amezoa pale. Baadaye akamwambia panua mdomo. Jamaa akawa watabu sana, akapanua mdomo akawa amelishwa pale. Ametaka akutaka. Wakati mwingine hapa anataka kufua nguo zake kwenye mashine, anataka aziweke lakini hawezi. Kwa hiyo dada akamwambia acha nikusaidie. Akasema hapana, sitaki msaada. Baadaye sasa kila akijaribu kuweka anashindwa. Sister akabidi asogee amsaidie. Akamwambia acha nikusaidie alafu uende ukanywe dawa. Kwa kama amemsaidia vizuri pale. Na baada ya hapo akawa amekaa wanazungumza. Sasa wamekaa hapo, jamaa akawa kama ana mawazo hivi. Akamuuliza upo sawa? Akasema nipo sawa, lakini nimekuwa nikifikiria tu, vipi ile siku ningepoteza maisha, ingekuwaje? Ingekuwaje na hicho kiumbe ambacho kipo kwenye tumbo lako huenda ni cha kwangu kweli. Akamwambia huwezi kufa na usingekufa. Akamwambia kweli eh. Dada akawa anamliwaza anamshikashika mgongoni pale. Ghafla akajikuta kama anataka kukisi. Mwisho wa siku akawa amekisi kweli. Amekisi kisi tena la romantic kabisa. Kisi ushenzi, kisi la kuchamba umbea, kisi mpinduko hilo, kisi la mambo yetu ya mazaga mazaga. Dada baadaye akasema jamani, siwezi. Akawa ameondoka pale. Jamaa alikuwa anataka kuendelea lakini sister akawa amekatisha utamu. Siku hiyo rafiki yake akawa amekuja huyo Kingsley akamwambia vipi unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri sana. Shukrani zote apewe dada Buki kwa sababu amekuwa akinihudumia vizuri na kwa kweli namshukuru sana. Natamani sana aendelee kuwa karibu yangu. Huyo Kingsley akauliza kwa sasa yupo wapi? Akamwambia ameenda kwenye job interview lakini naombea sana asipate hiyo kazi. Akamuuliza kwa nini? Akasema sitaki aondoke kwa sababu akipata kazi ataenda kupanga nyumba yake huko na itakuwa ni tabu kwangu. Nataka aendelee tu kuwa humu ndani. Mshikaji akamwambia naona kabisa ushaanza kumpenda. Akasema hapana, sijaanza kumpenda. Mimi siwezi kumpenda mwanamke bana. Sasa hivi mimi nawachezea chezea tu ila natamani tu aendelee kuwa hapa ili nimtumie. Wakati mwingine nasikia mlango unagongwa hapo, dada kama ameenda kufungua, baadaye anaingia huyo sister hapo. Anaambia unaenda wapi? Rudi, subiri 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 hapo. Akamwambia nataka nikamuone Ifenyi. Akamwambia Ifenyi hiyo ya nini? Ifenyi amelala saa hizi. Akasema Ifenyi nataka nikamuone kwa sababu najisikia vibaya. Naona mimi ndo sababu ya ajali yake. Akamwambia wewe sababu ya ajali yake kivipi? Wewe nilikuwaje mpaka kwa umesababisha ajali? Akamwambia kuna kitu nilikuwa namfanyia wakati naendesha gari ndio maana akawa amepata ajali. Kitu gani hicho? Akamwambia nilikuwa nampa utamu. Akamwambia utamu gani ulikuwa unampa? Akamwambia nilikuwa nampa blowjob. Nilikuwa nanyonya pipi. Akamwambia wewe, yani ulikuwa unanyonya pipi alafu anaendesha gari? Akamwambia eh. Akasema bwana acha kuongea na mimi, nataka nikamuone mwenyewe. Akasema hamna shida, acha nikakuitie. So dada akawa ameingia hapo chumba cha jamaa, akamkuta anavaa, alafu akakuta mambwegele amesimama vizuri kabisa. Dada akawa amepatwa na aibu aibu fulani ya kike kike hivi. Akamwambia kuna mtu yupo hapo nje anataka kuone jamani, Mustafa Mtupa. Akawa ameshusha na pumzi ndefu kabisa. Jamaa akawa anajua kwamba dada ameshapagawa. Akamwambia mwambie nakuja nisubirie. Baadaye mshikaji akawa ametoka hapo anakuja kukutana na mgeni wake. Anaambia umefuata nini hapa? Anambia nimekuja kukuona. Sitaki kabisa nikuone. Yani sitaki kabisa kukuona na mimi na wewe kuanzia leo urafiki wetu sijui kama ni mahusiano yaishia hapa hapa. Akasema kwa nini unaniambia hivyo? Au kwa sababu wewe mwanamke ambaye yupo ndani? Akasema hiyo haikuhusu, na kuomba uondoke nyumbani kwangu sababu sitaki nikuone. Nikienda hivi nikarudi nitakufanya kitu kibaya au nikuitie Buki aje akufukuza. Ngoja Buki, Buki. Dada akawa amekimbia. Sasa wakati mwingine dada akawa amempeleka mshikaji hospitali, siku hiyo alikuwa anaenda kutolewa hilo ogo. So akawa ametolewa ogo vizuri pale njiani. Sasa sister akamwambia, yani wewe uliniongopea kuwa ulipata ajali na ajali ilisababishwa sijui kwa sababu ulikuwa umelewa, kumbe ni uongo. Kumbe kuna mwanamke alikuwa anakunyonya pipi yako ndio maana ukawa umepata ajali. Yaani jamaa ni mshenzi sana. Yaani naomba kabisa mwanangu asije akarisi tabia kama hizi. Yaani akiwa mwanamke au mwanaume asirithi tabia zako kwa sababu una tabia za ajabu. So akawa anazungumza pale, jamaa akamwambia, alafu wewe acha unifuatilia sana, fanya mambo yako, nifanye mambo yangu eh. Haya sawa, hamna shida. Yule jambo dada ikawa limemkera kidogo. Huko amekaa anawaza, wote wanawazana, kila mmoja anamwaza mwenzake. Mshikaji akaamua kwenda jikoni. Baada ya mshikaji kwenda jikoni, na dada naye akawa amekuja jikoni hapo, amekuja kuchukua juice. Sasa akawa ameweka simu yake pale mezani, alafu ameenda kufungua friji. Wakati anarudi, jamaa akaivuta simu, akamwambia nataka nizungumze na wewe bwana Buki, mimi sipendi hivi tunavyogombana gombana sipendi kabisa. Nataka tuwe tunaongea vizuri. Unajua kabisa mtoto anaweza kawa wangu, alafu muda mchache kutoka hivi sasa mimi naye tukaa pamoja. Kwa hiyo usifanye hivyo usifanye hivyo. Ikabidi amsogelee pale karibu kabisa, akamwambia mimi nataka niongee na wewe. Dada akasema najua wewe ni yako tu, nataka upate mwili wangu unitumie tena, lakini mimi sitaki bwana hayo mambo. Akamwambia hapana, mimi nakupenda, sitaki nikuchezee, unajua mimi nakupenda kweli. Dada akasema jamani, jamani, mimi sitaki, sitaki jamani, sitaki jamani. Mwisho wa siku akawa amekubali pale, jamaa akawa amechukua juisi yake ya miwa vizuri, na baadaye akawa amepelekana kitandani kwenda kufanya vitu ambavyo vimekataa. Asubuhi yake hapo anaamka dada amuoni mshikaji. Sasa mshikaji kumbe amekuja Kukutana na huyo rafiki yake Kingsley ambaye amekuwa akifanya naye biashara pia, akawa amemletea dokumenti fulani hivi za kusaini. Sasa wakati amemletea dokumenti hapo kwa ajili ya kusaini, huku dada amepokea meseji kwamba amepata kazi, wakaanza kumuita Ifeanyi, Ifeanyi. Anatoka hapo ili kwenda kukutana na Ifeanyi kumwambia habari njema, lakini huku Ifeanyi huyo rafiki yake Kingsley akawa anamuuliza vipi, yule dem bado yupo? Akasema yupo, naendelea naye vizuri. Akamwambia lakini naona kabisa kama unaendelea kuchapa chapa hivi. Akasema naendelea kuchapa, lakini mimi simpendi, nipo tu, ni kama tu nimwambia mtu anisaidie kunikuna mgongo, unajua kabisa mimi siwezi kudate wanawake wa Yoruba. Akawa amemkandia sana sister pale, kumbe sister akawa anasikia. Baada ya pale mshikaji anakuja huku chumbani amuone dada, akasema yupo wapi huyu? Kaja chumbani kwake kwa anamkuta anapanga nguo, akamwambia vipi, mbona unapanga nguo? Akasema nimepata kazi. Nimepata kazi, unaenda wapi? Basi mimi nitakupa mara mbili ya mshahara ambao unaenda kuupata. Akasema hapana, sihitaji, nataka nikafanye kazi. Akamwambia sasa unaondokaje na mtoto? Nagundua kwamba alikuwa ameshafanya hadi DNA na ikajulikana kuwa mtoto ambaye yupo tumboni kwa dada alikuwa ni wa huyo mwana yani. Sasa akamwambia mtoto itakuwaje? Akamwambia mtoto nitakupa address, nikishajifungua utakuja kumuona, lakini kwa sasa mimi na wewe hatuwezi kukaa nyumba moja kwa sababu nimeshapata kazi. Kwa hiyo msaada ambao umeufanya ni mkubwa sana kwangu na nashukuru, lakini nataka nikajitegemee mwenyewe. Kwa hiyo licha ya mshikaji kumlazimisha sana hakuwa amekubali. Sister akaamua kuondoka zake. Sasa jamaa huko anampigia simu dada ili ajue maendeleo yake, lakini dada hakuwa anapokea simu, na baadaye akachukua ile address ambayo ametumiwa kwamba dada ndo atakuwa anaishi hapa, lakini alipoenda kwenye hiyo nyumba ambayo sister amesema anaishi pia hakumpata, alikuwa amempa address ya uongo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni uongo, na sister alikuwa amechukia kwa sababu alimsikia jamaa anazungumza na mkashi kwamba ni yeye kwenye maisha yake, yani jamaa kama alikuwa anawasha, kwa hiyo amemwambia mtu amsaidie kujikuna tu mgongoni sehemu ambayo haifikii. Sasa baadaye hapo jamaa akawa analalamika kwa Kingsley, anasema mimi sielewi kwa nini amenipa address ambayo sio, alafu nikimpigia simu yake apokee na sasa hivi amezima kabisa simu. Analalamika sana, akamwambia hamna shida bwana, mimi nitakusaidia kumtafuta. Akamwambia lakini niambie unampenda? Akasema mimi bwana, unajua kabisa mimi sasa hivi sitaki kupenda wanawake mpaka nitakapooa. Akasema wewe kama unampenda unampenda tu, nimeshaona kwenye macho yako unampenda yule dada, nataka uadmit. Ikiwa unampenda mimi nitakusaidia, ikiwa umpendi basi sikusaidii kumtafuta. Kwa hiyo mshikaji ikabidi admit kwamba anampenda. Huku baadaye kama imepita miezi kadhaa sasa, tumeona sister hapo akiwa anatoka kazini, lakini kwa bahati mbaya uchungu ukawa umemshika, kwa akawa amesaidiwa na huyo mfanyakazi mwenzake, na mwisho wa siku akawa amefanikiwa kujifungua. Baada ya pale ikapita kama miezi miwili mitatu hivi, unaona Kingsley amefanikiwa kumpata sister hapo, anazungumza naye, anamwambia bwana, hongera sana kwa kujifungua, lakini pia kwa nini haukuwa unapatikana muda wote na umetupa address ya uongo? Akasema kwa nini nijisumbue kuwa karibu na mtu ambaye anasema kwamba ni kama tu mimi ni kifungashio kwenye maisha yake. Nilisikia kabisa siku ambayo anasema kuwa kwenye maisha yake mimi ni kama mtu ambaye tu namkuna tu mgongoni pale ambapo anakuwa amewashwa, lakini sio kama mtu wa muhimu. Jamaa akamwambia wewe inabidi umuelewe Ifeanyi. Ifeanyi ni mtu ambaye anaweza akazungumza maneno ya ajabu tu, lakini sio kama kweli akupende na kupenda sana. Lakini pia amekuwa na tabia ya kutumia tumia wanawake na kuacha kutokana na historia yake. Alipata historia mbaya sana na wanawake ambao hususani wenye kutoka kabila la Yoruba. Amekuwa akipata historia mbaya sana, lakini nikwambie tu kwamba anakupenda sana, anakuomba umsamehe kwa niaba yangu, na ikiwezekana nenda kamsikilize kile ambacho anataka akwambie, mpelekee pia mwanawe amuone. Kwa kweli bwana, sister baada ya kuongea na shemeji yake siku hiyo akaja nyumbani hapo kwa mshikaji. Jamaa anafungua mlango anaona ameletewa dogo chalia, alikuwa amepata mtoto wa kiume, na sister naye amekuja akamwambia jamani, Buki. So akawa amemkaribisha ndani hapo, jamaa anacheza na mwanawe, anazungumza naye, anamwambia jamani jamani. Ikabidi sasa yule Ifeanyi aanze kuomba msamaha kwamba bwana, naomba unisamehe kwa kile ambacho nilikufanyia, najua sikufanya vizuri, sikuwa mtu mzuri kwako, lakini naomba unisamehe. Sister naye akasema na pia naomba unisamehe kwa sababu sikuwa nimefikiria mara mbili kabla ya kuhukumu, nilikuhukumu tu kwa sababu vile ambavyo nilikuwa naona, bila kujua kwamba ulikuwa na historia mbaya ama ulikuwa na past mbaya ambayo imekuwa ikikuandama mpaka sasa. Akasema wewe umejuaje kama mimi nilikuwa na past mbaya? Akasema aliniambia Kingsley. Anambia Kingsley naye analopoka lopoka tu, yani mambo mengine bora angekwambia tu nenda kamuulize kuliko kuambia yeye. Ilibidi mimi nije nikusimulie hapa vizuri. Kwa mshikaji ikabidi tu amalizie story, akamwambia kwamba bwana, nilikuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana na tulifanya taratibu zote kwa ajili ya kuoana na nilitumia kiasi kubwa sana cha pesa, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kuwa alikuwa na mimba, tena hiyo mimba ameshika kwa mtu mwingine kabisa ambaye sio mimi. Yani na hiyo ilitokea wiki 3 kabla ya ndoa yetu, jambo ambalo lilikuwa limenikata sana, nilikuwa kwenye depression, nilikuwa kwenye kipindi kigumu mno. Kwa mwisho wa siku nikaamua tu kuwa natumia wanawake, na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa ni mtu anatokea kwenye kabila la Yoruba, ndio maana hata wewe kukuamini ilikuwa ni ngumu. Akaambia lakini huwezi kuwahukumu watu wengine kutokana na makosa ya watu wengine. Akasema ndio hivyo, sikuwa najua hilo mara ya kwanza, lakini kwa sasa nimebadilika na naamini kwamba nimejifunza na nimeshaachia yale ambayo yalitokea hapo awali. Dada akasema hamna shida. Mshikaji pia akamwambia natamani sana kuendelea kukaa na wewe hapa, naomba urudi nyumbani ulee mtoto, maisha yetu yaendelee. Sister akamwambia kwa sasa bwana, mimi sifikirii hivyo, kwa sababu tumezaa mtoto ndio mimi nikae pamoja na wewe, nahitaji kufikiria zaidi. Akamwambia nakuomba sana, naomba uconsider hilo, nakuomba mno. Akawa amemlailai sana pale. Mwisho wa siku dada akasema nitafikiria swala lako, lakini baada ya muda tunaona kweli bwana, wakawa wanaishi pamoja, dada na mshikaji wapo zao hapo, maisha yanaendelea. Siku hiyo hapo jamaa alikuwa analea mtoto wake vizuri, yani maisha yalikuwa ni matamu, maisha matamu, maisha mazuri. Sasa kuna siku dada yupo zake Jikoni hapo, mara ghafla kuna simu inaingia, anaipiga simu ni kazini wake Deji. Akamwambia kila muda nakwambia sitaki kuongea na wewe, vipi? Akamwambia naomba uzungumze na mimi, kuna kitu muhimu sana nataka tuongee. Akamwambia ni kitu gani? Akasema naomba nije nyumbani kwako tuzungumze tukikutana. Akasema hamna shida. So sister hapo akawa amekuja, akamwambia kuwa mumewe yule jamaa alikuwa anamtongoza huyo sister hapo Buki amempa mimba jirani yake. So ni jambo ambalo likawa limemuumiza sana. Akamwambia nilikwambia mumewe sio mtulivu, hajatulia kabisa yule kijana, lakini hukuniamini ukanifukuza kabisa nyumbani kwako. Sister akamuomba msamaha ndugu yake, akasema nisamehe sana, sikuwa nimefikiria mara mbili mbili kabla ya kile kilichotokea. Wakati wanaendelea kupiga story pale, ghafla jamaa Ifenyi akawa ametokea kwa nyuma hapo, akamwambia mwanao bwana analia, anataka kunyonya huyu. Sasa sister akawa ameshangaa hapo, huyo cousin Deji. Akamwambia una mtoto? Akasema nina mtoto, nimemzaa miezi kadhaa iliyopita. Ikabidi amsilie pale mtoto, akashika katoto kaanza kulia, akabidi amrudishe kwa mama yake, si unajua. So baada ya hapo akawa amesameheana na undugu ukawa umerudi tena, na sister baadaye akaja kuolewa na mshikaji. Maisha yao yakawa smooth, matamu, mazuri, yenye afya tele, na mzigo ukawa unaishi hapo. Ngoma ilikuwa inaitwa Imperfect Match. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, ngome kongwe, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Naweza kumalizia kwa kuniita jitu la msituni hapa, mwana balaga mlumbi. Chao.